Wa mwendo wa Mungu aliowatengenezea ulikuwa haiwezekani yeye Mungu tena kwenda, na hiyo hali ikawa imeleta shida sana. Musa anamwambia sasa wewe, Mungu anamwambia, Musa anamwambia wewe ulisema unajua jina langu, sawa. Akamwambia Musa sasa, akamwambia akasema uso wangu no. Na kujua jina lako, nawe umepata neema mbele zangu. Basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako, unionyeshe njia zako nipate kukujua, ili nipate neema mbele zako, ukakumbuke ya kuwa taifa hili ndilo watu wako. Akasema, uso wangu utakwenda pamoja nao, nami nitakupa raha. Naye akamwambia, uso wako usipokwenda pamoja nami, usituchukue kutoka hapa. Yaani Musa amegoma na anasema hatuendi. Mi binafsi siwezi kwenda. Kwa manake kuna hali hii ambayo ninayosema, kama mfumo hauendi sawa, kwa maana mfumo wa roho haujakaa sawa, usijifariji. Usijifariji na kitu chochote utakachokuwa unakiona. Sio ndoto utakazokuwa unaota, usijifariji nazo. Sio maono utakaokuwa unaona, usijifariji nazo. Sio kuomba unakojifanya kwamba unajua kuomba, usijifariji nazo. Hapa unatakiwa kukaa kwenye rehema, kutengeneza mazingira ambayo utakaa mbele zake mpaka ile hali ibadilike. Mpaka ile hali ibadilike. Ndio sasa uweze kujua kwamba yaani kwa maana ule mfumo wa rohoni ubadilike. Tunajifunza habari ya utu wema. Tunataka tuone kwamba utu wema sio katika yale mema tu ya kumfanyia mtu. Tulisema tangu tunaanza kipengele hichi ya kwamba utu wema kipimo chake kina Mungu mwenyewe. Kipimo chake hakiko na yule mtu uliyemfanyia wema. Kwa sababu uliyemfanyia wema anatembea na kipimo cha kibinadamu kinachotokana na kitu ulichokifanya kwake. Kama ni pesa ulimpa, atahesabu wema kwa kutokana na ile pesa ulimpa. Lakini Mungu atahesabu ule wema kutokana na kile ulichobakiza na kile ambacho kilikuwa kimekusudiwa. Hiyo ndio ambayo nasema huu utu wema. Nilisema kama sio wiki iliyopita ile nyingine, nikasema kwamba utu wema, chochote unachofanya kwa ajili ya Mungu ni kutenda wema. Kwa sababu ili ukifanya kwa usahihi ndio kutenda wema. Sasa ndio pale anatuambia kwenye Yakobo 4:17 kwamba ajuae kutenda wema asipotenda kwake ni nini? Ni dhambi. Chochote ninachojua kwamba natakiwa kukifanya. Nilishawaambia mimi hata kwenye sadaka nimekuwa very sensitive. Siku hiyo mimi nisipokuwa na sadaka mimi huwa naandika, wakati mwingine nakuwa sina hela. Nasema siwezi kukata kwa sababu sina pesa. Kuna siku nitakuwa nazo. Naandika kwenye karatasi. Namkopesha Mungu naweka. Sasa siku hiyo nikaa nimeandika hivyo. Nilivyoandika sadaka yenyewe ilikuwa ni ya hela kadhaa. Sasa siku hiyo nataka kulipa, nina hiyo hela. Nina hela. Sasa nikasema hii ilikuwa 10,000. Nikasema sawa, sasa hii nitaigawa. Nilipe deni 5,000. Sinamwona mwanadamu huyo. Na hakuna kibinadamu, yalikuwa ni mawazo mema. Lakini tunakuja hapa sasa kuna kwenye hizi kanuni za Mungu ilikuwa ni makosa. Nasema sasa nina 10,000 hii. Lakini sio kwamba sina hela tena. Ni kwamba kwa sababu sinayo hapo nataka kutoa ndio hiyo 10,000. Na sasa hii nitaigawa. Nitatoa 5,000 sadaka, 5,000 nitalipa deni, alafu nitabaki na daiwa 5,000. Mungu akaenda kule mali zilizoko hizo. Akaniambia, wewe si una hela wewe? Nimeshika hiyo hela mkononi hivi ndio nataka kuweka kwenye pochi nianze safari yangu. Wewe si uko na hela wewe? Kwa nini ubaki na deni na mimi? Why? Alafu ubaki na hela umeweka. Why? Lipa deni langu. Nikaenda nikachukua zile hela. Nikaenda nikalipa. Kibinadamu ilionekana ni sawa tu. Hata kama nilingekuja na hiyo 5,000 nikaiweka kwenye sanduku, nikasema nimepunguza deni. Wanaohesabu sadaka ndio wangesema mama amelipa deni lake, si ndio? Amelipa angalau nusu. Wangeniona wa maana sana. Lakini kwa Mungu bado. Bado. Kwa nini? Sikutenda wema. Na kile ambacho unachosema saa hiyo hiyo Roho Mtakatifu Ndio aliingilia kati. Hakuniruhusu nikafika ile hatua ambaye ilikuwa ni ya uharibifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hivi ni vitu vya kawaida sana na tunavifanya sana, lakini hivi hivi ndio vinavyosababisha yale magumu yashindwe kuondoka ndani yetu, mabaya yale ambayo mtu anakuambia nimeng'ang'ana na hii dhambi, sijui nimefunga na kuomba, nimetoa na sadaka, sijui nimeenda kwa nani, sijui nimeombewa na nani, lakini vitu hivyo vina kitu kinafanya vishikiliwe, vinakuwa havina nguvu, vinapoteza uwezo wa kuondoka kwa sababu kuna vinavyovishikilia, vinabebwa, vinavibeba ili viendelee kukaa. Musa akamwambia Mungu hayo maneno ya kwamba, akasema Mungu akamwambia uso wangu utakwenda pamoja nawe nami nitakupa raha. Naye akamwambia uso wako usipokwenda pamoja nami usituchukue hapa. Kwamba anasema mimi niko tayari safari ife, lakini bila kuona utukufu wako ukienda na mimi safari ya wokovu sina. Na sielewi mtu yoyote aliyeokoka aliye hapa ndani na huko nje pia, unawezaje kusikia amani kutembea na wokovu ambao utukufu wa Mungu hauonekani? Kwa sababu wokovu ambao utukufu wa Mungu hauonekani, ina maana kuna dosari mahali ambayo ndio umezuia utukufu wa Mungu. Nikisema hivyo nina maana hii, mahali ambapo Mungu ametutoa ama Kristo ametutoa akatupeleka ili tuweze kukaa, ni mahali ambapo penye utukufu wake. Mahali ambapo penye utukufu wake. Mstari huu mimi naupenda sana wa Efeso sura ile ya 2 mstari wa 6, mstari wa 5 na wa 6. Anasema hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo. Alituhuisha pamoja na Kristo. Yaani tumeokolewa kwa neema. Tumeokolewa kwa neema. Maana yake anamaanisha nini hapa? Sisi hatuna sababu ya kushindwa kukaa ndani ya huo wokovu, kwa sababu hakuna gharama iliyonitaka mimi kulipa, hata ndio niseme sikuweza kulipa. Nilitakiwa kulipa milioni 1 ndio niingie kwenye wokovu. Mpaka sasa hivi bado mimi naendelea kulipa, sijamaliza deni langu. Kuna mtu ana deni kwenye wokovu? Kuna mtu ana deni? Sio hata kwa sisi tulio hapa. Yaani tunazungumza sasa kwa kanisa kwa ujumla. Kuna mtu mwenye deni? Hakuna. Kwa sababu deni letu lilifanya nini? Lililipwa. Lililipwa lote. Kwa hiyo hakuna sababu ya mtu kushindwa kukaa kwenye wokovu. Ndio hii anayoyasema hapa kwamba yeye alikuja na sisi tumeokolewa kwa neema. Lakini mbali na kuokolewa kwa neema, akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo. Amekaa na sisi katika ulimwengu wa roho katika Kristo. Tukisema katika Kristo, nafikiri mnaelewa wale wa darasani, tukisema katika Kristo maana yake ni nini? Kwa maana ya kwamba anaketi na sisi. Kama anaketi na sisi mahali hapo alipoketi yeye, je, mfumo wa rohoni usio wa kwake unapataje nafasi ndani yangu? Unapataje nafasi ndani yangu mimi na kuwa na sehemu na kuanza kuendesha maisha yangu? Alafu mimi nimekaa na Yesu hapo na Kristo hapo. Jibu ni nini? Siko hapo. Siko hapo. Siko hapo. Sijakaa hapo. Natakiwa kufanya hima kurejea. Ndio ile tunasema kwamba kuna watu asubuhi amekaa hapo, ikifika saa 4 ashatoka. Baadaye anakumbuka ama ni Roho wa Mungu anasema naye, anatengeneza, anarudi hapo. Ikifika saa 9 saa 7 ashasahau, ameshatoka. Sasa kuna siku nitakufa nikiwa nimetoka. Na nikifa wakati nimetoka, haijalishi kilichonitoa ni kitu kidogo namna gani, hicho hicho ndio kinanipeleka jehanamu. Hicho hicho ndio kitanipeleka.
Kwa sababu ya kile ambacho hakikutakiwa kuwa kule, na mimi nikawa ni mchezo huo tunacheza nao. Sasa Musa hapa amesitisha safari ambayo ndio sisi, ndio mtu unatakiwa kujikagua na kuangalia maisha yako kwa namna hiyo. Ndipo sema kwamba usijifariji, na mimi nisijifariji, kwa sababu nasema Bwana asifiwe. Nisijifariji, bali ni utafute uwepo, ni utafute utukufu wa Mungu kwa kuutafuta uwepo wake na kukaa hapo. Kitu ambacho Bwana alisema na mimi wakati ananiita, alisema kuhusu uwepo wake. Aliniambia nilinde sana eneo hilo. Na hilo ndo ambalo limekuwa likinifanya kwamba mpaka ile unaona nasema mimi naomba mimi usiniharibie, usiniondoe kwenye uwepo wa Mungu, usiniharibie ulimwengu wangu wa roho. Hayo yote nayafanya kwa sababu ya kulinda uwepo. Na hiyo inatakiwa kwanza, ili niweze kulinda, iingie kwenye ufahamu wangu, niweze kuelewa ni kitu gani ninachokilinda. Uweze kulinda wewe kama hujui fedha, thamani ya fedha huwezi kuilinda. Lakini pesa yako, kuna mtu anatupa pesa barabarani, kuna mtu alishatembea na pesa ameshika tu ovyo ovyo, sio atamkimbiza vibaka. Kama mtu anaweza, mwanadamu anaweza akaelewa thamani ya pesa, ndio anajua namna ya kuificha. Kwa nini thamani ya wokovu tusiijue? Ndio tujue namna gani ya kuweza kulinda utukufu wa Mungu na uwepo wa Mungu. Musa alikataa akasema, hapana, safari hii imekuwa ngumu na siwezi kwenda. Kama ndio hivyo, wewe unasema utatupatia malaika, achana na huyo malaika, wewe usituondoe kabisa hapa. Biashara yako Mungu na sisi iishie hapa. Musa alikuwa na guts, alikuwa na ujasiri wa kumwambia Mungu haya kwa sababu ya agano ambalo alikuwa amefanya. Na Musa mwenyewe kama Musa alikuwa hana kosa mpaka hapo. Wenye makosa ni taifa la Israeli. Kwa hiyo yeye alikuwa na haki ya Mungu akisema leteni hoja zenu zenye nguvu, mnahojiana na Mungu kwa sababu haki ya kuhojiana naye unayo. Yaani sio kwenda kumhoji kwamba sio kuhojiana ni mnazungumza. Kuna wakati mnazungumza tu. Mnahojiana, sio kila saa unaenda kuomba Mungu Baba yule nana. Mnakaa mezani mnazungumza kama baba na mtoto. Mnajadiliana, mnazungumza vizuri. Ndio hicho Musa alikuwa akifanya, kwa sababu yeye alikuwa hana makosa, makosa alikuwa na wale. Kwa hiyo yeye akasimama kwenye nafasi yake, na kwa sababu yeye alisimama kwenye nafasi yake, akamwambia Mungu, usituondoe mahali hapa, usituchukue kutoka mahali hapa, kwa maana itajulikanaje kuwa nimepata neema mbele zako mimi na watu wako. Ulisema nimepata neema mbele zako, hiyo neema na ijulikane na ionekane mbele za watu, na ionekane na kila mtu. Sisi tumeokoka, watu watajuaje kwamba sisi ni wana wa Mungu jamani? Si katika ule utofauti utakaoonekana. Na sasa leo watu wamefikia mahali hawaoni tena ule akitafuta mwana wa Mungu haonekani. Ndio maana akipatikana mmoja anasema jamani, siku hizi kumbe bado kuna watu wazuri. Yaani inakuwa kama vile ni ya dhahabu imepatikana mahali ambapo hapakutegemewa kwamba kutapatikana dhahabu. Kwa hiyo ni mtu amevumbua dhahabu. Lakini yote hiyo ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya hiki ambacho tunasema ya kwamba kile ambacho kilikuwa kinatakiwa hakipo. Kila watu ni wengi tuliookoka, lakini mifumo ya rohoni ni mibovu. Na ile mifumo ya rohoni ndio inakuwa kama kizuizi ya sisi kushindwa kutembea na Mungu katika maisha yetu ya wokovu. Tukikaa kanisani, watu waliookoka wakikutwa kanisani, utafikiri ni wana wa Mungu kikweli. Wakute mtaani, wakute nje, wakute kwenye shughuli zao, ama uwe mahali tu hawajui kama wewe uko hapo, alafu wasikie wakisema, ndio utajiuliza maswali. Sasa Musa alikaa mbele za Mungu akaweza kuhojiana naye kwa namna hiyo, na Bwana akamwambia basi sasa kama ndio hivyo, anasema sio kwa sababu umekwenda pamoja nasi. Musa anasema hata mimi na watu wako tutengwe na watu wote walio juu ya uso wa nchi. Manake Musa anadai kwamba tofauti lazima iwepo. Leo hii nani aliyeokoka anayeweza kujali tofauti kati yake yeye na watu wa dunia? Tunaisema hiyo, nasema kwamba jamani, sasa hivi huwezi kujua hata mtu aliyeokoka na asio. Anayesema na yeye mwenyewe hajulikani kama ameokoka. Yaani ni msemo tu.
Lakini ni nani anayeweza kujali akaingiza hilo jambo kazini kwenye maisha yake? Hata ndiposa ndio wa mtu aweze kusema kwamba niliona mtu mmoja mahali fulani na leo nimeona mwingine hapa, kesho aone mwingine. Kwa hiyo imebaki kwamba ni misemo. Kwa hiyo Musa anamwambia lazima kuonekane tofauti. Na sisi tunasema kama kweli utu wema unakaa ndani yetu, sisi tuliookoka lazima kuonekane tofauti kati ya watu waliookoka na wale ambao hawajaokoka. Hiyo tofauti lazima ionekane, na sio kwa kusema na mdomo ama mtu kwenda kanisani. Ni kweli watu wanaweza kwenda kanisani, mtu ameshaokoka anaenda anatengenezwa, ziko hatua tunaenda nazo. Mtu hafiki mahali kwa siku moja, inategemea uharibifu aliokaa ndani yake ni mkubwa kiasi gani kabla hajaokoka, inategemea. Kwa hiyo watu wanaenda wakibadilishwa polepole polepole, lakini mwendo lazima uonekane. Lakini kitu tunachokiona leo ni kile cha watu kutumbukia, kutoka, kutumbukia, kutoka. Watu wanacheza dansi, kutoka, kutumbukia, kutoka. Hapana, lazima kuonekane zile hatua. Hata kama mtu hajaingia, hata kama mtu yuko kwenye uhamisho, aonekane sasa, jamani, tulikuwa tunamsubiria Helena anakuja Mbeya. Helena ameshapanda gari, ndo ameshaokoka. Kwa hiyo yuko safarini anakuja Mbeya. Lakini jamani, vipi? Wewe nakuja. Ndio watu ndo uongo sasa. Nakuja, nakuja. Kumbe mwenyewe hata hajaanza safari. Umeshafika wapi? Nakuja tu, nakuja. Nyinyi subiri tena. Mwingine anadanganya kabisa. Dakika 0 nitakuwa nishafika. Safari hajaanza. Na hiyo dakika 0 yenyewe hata dakika moja hawezi kufika pale. Na hakuna kitu kama dakika 0. Tuondoke hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Musa alijua na alijua haki alionayo. Tufike mahali sisi kama wana wa Mungu tuijue haki yetu ndani ya Kristo. Tukiijua haki yetu ndani ya Kristo, twaweza kuhojiana naye. Twaweza kukaa chini tukazungumza. Ile mnakaa tu kama baba na mtoto kwamba kama kuna mali, yani kama kuna basi, yani mnazungumza kama alivyokuwa anazungumza Musa. Musa aliona makosa ya wale mpaka akawaambia Walawi waue waliosababisha mambo yale, na Mungu akafurahishwa na kile alichofanya Musa, lakini akawa bado ana neno na wale, na akasema siendi na nyinyi, nitawamaliza. Sasa Musa amegoma kwa ajili ya watu wake, na kugoma kwake, angalia kilichokuja kuendelea, na ndio niweze kumalizia hapa. Anasema naye akamwambia, kwa maana itajulikanaje? Okay, huko nimeshasoma. Anasema Bwana akamwambia Musa, nitafanya na neno hili ulilolinena. Unafikiri mpaka Mungu anasema nitafanya na neno hili ulilolinena? Ni kwa sababu Musa alikuwa na kibali kwa Mungu. Kibali kilikuwepo. Nitafanya na neno hili ulilolinena. Kwa maana yake ni kwamba usipoenda na sisi usituchukue hapa. Asema basi nitafanya. Hebu angalia huo ushirika uliokuwepo kati ya huyu mtu na Mungu. Mpaka Mungu inafika mahali anasema kwamba hii nitafanya. Yaani mnafika mahali pa kuzungumza. Tutoke kwenye ule utoto, huo ni ule utoto wa kiroho, na nitaita tu utoto wa kiroho. Huo wa kuingia na kutoka, kuingia na kutoka. Maana kila wakati wote utakuwa unalia, unaomba, unalia, nasema tusiombe. Lakini kuna wakati ambapo ifike mahali uipate haki yako na ukae na Baba, unamwambia sasa Mungu. Kuna wakati mimi nilipita mahali pagumu mpaka nikamwambia Mungu, ulikuwa wapi sasa jamani? Mpaka yakanikuta haya. Wewe si ulisema utaenda na mimi? Ulisema hivi na hivi. Mpaka imekuwa hivi. Ulikuwa wapi? Maanake nilipita mahali pakaniletea aibu, nikasema mimi aibu hii inapeleka. Aibu inapeleka. Akanambia uko kwenye kusudi langu. Kwenye hili uko kwenye kusudi langu. Kaambia Mungu, kusudi gani hili la kuniletea aibu? Akusema tena. Yesu ameshasema kanyamaza. Basi mimi nikakaa. Sasa nikaanza kuhangaika. Kwa wale marafiki zangu, nikamfuata mmoja, nikamweleza kuna hili na hili na hili. Hiyo ni zamani sasa, ni muda huko. Sasa hivi nishakuwa. Wakati huo nilikuwa sijakuwa bado. Namweleza, naambia jamani, hebu niombee, omba pamoja nami. Akaenda akaomba. Akamwambia mtumishi wangu yuko kwenye kusudi lake. Lao, akanipigia. Kaambia Mungu amesema uko kwenye kusudi. Sasa kusudi gani hili sasa? Nikalitafuta, nikalitafuta, nikalitafuta mpaka baadaye akaja akalisema lilikuwa ni lipi. Ndio pale aliponiambia kwamba huduma niliyoweka ndani yako ni ile ya Yesu. Aibu zitakupata. Vita vitakupata. Misukosuko yatakupata. Mateso yatakupata. Hautakuwa na furaha wala kicheko mpaka siku unarudi nyumbani. Ndio nikaelewa sasa. Kuna mtu anaelewa mimi nasema nini? Tokea siku hiyo Niliacha kutafuta mambo mazuri, niliachana nayo, nikajua okay, haya ndio maisha yangu sawa. Kwa hiyo akinipiga teke mtu nasema okay, ni sehemu yangu. Akifanya hivi ni sehemu yangu. Narudi tu kwa Mungu namwambia kama vile vile Stefano, Bwana Yesu, hao watu ni wa kwako, mimi nawarudisha kwako. Wewe ulisema hayo ndio maisha yangu. Sasa si ndio watumishi wako hao umewatuma, mimi nawarudisha kwako wewe. Kwamba kama kuna ambaye alikuwa hajatumwa alikuja akanipiga teke vibaya kwa yeye mwenyewe kutaka, ni wa kwako pia, wewe ndio utajua unafanyaje. Bwana Yesu asifiwe sana. Musa alifanya hayo na Mungu anamwambia nitafanya hata hili ulilolinena, kwa maana umepata neema mbele zangu, nami nakujua jina lako. Anayarudia maneno yale. Mungu hana mambo mengi. Sisi ndio tunataka Mungu sijui aseme nini, sijui aseme nini. Ndio maana nikawapa mfano wangu. Alishasema na mimi nikataka kufuatilia, nikaenda kutafuta na watu, lakini yeye akishasema amemaliza na ananyamaza. Musa alimwambia Mungu, ulisema nini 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 nini, nimepata neema, unalijua jina langu. Sasa mbona haya yanatupata? Kama sisi kweli, kama hawa ni watu wako, ulisema utaenda na sisi, kama ndio hivyo tuchukue, itajulikanaje kwamba sisi tuko na wewe, sisi ni watu wako? Mungu anamwambia sawa, nitafanya na hilo kwa sababu umepata neema. Anarudi wapi? Kule kule. Sidhani kama mnanielewa mimi nasema nini hapa. Amina, hiyo haijaeleweka, mjanielewa. Nyinyi mnawaangalia watoto wanaolala hapa. Anasema mimi nitafanya hili ulilonena, kwa maana umepata neema mbele zangu, umepata kibali mbele zangu. Hatia kwako siioni hata nisiifanye. Hatia niliiona kwa taifa la Israeli. Ndio nikasema, nikisema niende na nyinyi, nyinyi nitawamaliza. Dakika moja tu mimi siwezi kwenda na nyinyi tena. Lakini wewe kwa sababu huna hatia na mimi, nitakwenda na wewe. Anasema nami nakujua jina lako. Akasema nakusii, Musa anamwambia nakusii unionyeshe utukufu wako. Bado anataka Mungu ajionyeshe na kujithibitisha kwake. Akasema, Mungu akamwambia nitapitisha wema wangu. Unaelewa sasa hapo eh? Nitapitisha kitu gani? Wema wangu. Kwa sababu kuna kitu utakiona, nitakufanyia fadhila, nitakufanyia wema, nitakutendea wema. Kile utakachokiona ndio umeniona mimi. Kuna mtu anaelewa mimi nimesema nini hapa? Kile utakachokiona umeniona mimi. Anamwambia nami nitalitangaza jina la Bwana mbele yako, nami nitamfadhili yeye nitakayemfadhili, nitamrehemu yeye nitakayemrehemu. Kisha akasema huwezi kuniona uso wangu, maana mwanadamu hataniona akaishi. Bwana akasema, tazama, hapa pana mahali karibu nami, nawe utasimama juu ya mwamba. Kisha itakuwa wakati unapopita utukufu wangu, nitakutia katika ufa wa ule mwamba na kukufunika kwa mkono wangu hata nitakapokuwa nimekwisha kupita. Nami nitaondoa mkono wangu, nawe utaniona nyuma yangu, bali uso wangu hautaonekana. Principles za Mungu, misimamo ya Mungu. Musa alitaka, Mungu alisema yale nilishasema nitafanya. Nilisema nitaenda na nyinyi, nilisema umepata neema kwangu, nilisema nalijua jina lako, nitafanya. Malaika watakwenda na wewe na nyinyi. Ila sasa wewe nikuthibitishia kwamba niko na wewe, utaona kisogo changu, lakini uso wangu huwezi kuuona, maana ukiuona utakufa. Kwa nini? Kwa sababu ya hili taifa, kwa sababu ya hili taifa la Israeli. Mimi nitakushika kwa mkono wangu, nitafungua lile ufa, nitafungua ufa upatikane, alafu nitapitisha utukufu wangu hapo. Mimi nitakushika kwa ule mkono wangu, nipite niende zangu, alafu wewe utaniona nyuma, kukuthibitishia ya kwamba mimi niko na wewe, lakini malaika wataenda na nyinyi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Mungu alitenda hilo kama kumtendea Musa wema katika kile ambacho kwa wakati huo hawakukistahili. Lakini Musa alifanya istahili kwa sababu hakuwa na hatia.
Lakini kile ambacho ndio kilikuwa cha kawaida hakikuwezekanika kufanyika kwa sababu ya kile ambacho kilitakiwa kiwe kimepatikana kwao kwa Mungu, lakini hakikupatikana. Sisi kama kanisa lazima tutambue ya kwamba wema unakaa ndani ya mtu na wema unabebwa na mfumo, na ule mfumo ndio utakaomfanya Mungu awe na makao ndani yangu. Kinyume na hapo, kuna wakati nitaomba, itapita rasharasha, nitasikia msisimko, nitauona uwepo, lakini hatakaa ndani yangu. Kuna mtu anaelewa mimi nasema nini? Baada ya kutoka hapo nitabakia mimi yule yule. Na sisi hatutaki hicho, tunataka tuhame hapo, tuingie kwenye mfumo wa rohoni ambao kila dakika ile wanasema 24/7, masaa 24 kwa siku 7 kwa siku zote. Nikikaa peke yangu nisikie uwepo wake ukiambatana na mimi. Nikiwa na wenzangu nisikie uwepo wake ukiambatana na mimi. Uwepo wake ndio unadhihirisha utukufu wake kukaa na mimi. Na utukufu wake ukikaa na mimi, ndio maana shetani aweze kuugusa utukufu ndipo aniguse mimi. Na Mungu akiruhusu sawa, lakini asiporuhusu shetani hawezi. Ndio ile vita anayopigana Mungu kwa ajili yetu. Lakini hayo yatafanyika wakati mimi nimeingia makubaliano ya kukubali kubadilika, kubadilishwa mfumo wa rohoni na kuingizwa kwenye mfumo wa rohoni wa upande wa Mungu ili uweze kutenda kazi. Yaani utu wema uanze kutenda kazi ndani yangu. Ile rasharasha inaonekana isionekane, bali iwe ndio maisha yangu yawe ndio hayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusimame. Maisha yangu yawe ndio hayo, ili utu wa ndani uweze kufurahia, utu wa ndani uweze kufurahia sheria ya Mungu. Ndio pale hata akiwa ananikemea, furaha itaonekana ndani yangu kwa sababu natafutiwa uponyaji. Kukasirika hakutaonekana ndani yangu, kuguna hakutaonekana ndani yangu, kuzira hakutaonekana ndani yangu, kususia hakutaonekana ndani yangu, kulegea hakutaonekana ndani yangu. Maisha ya leo unaonekana uko spidi kwenye maisha ya wokovu, baada ya siku mbili tatu unaonekana kama vile umelegea, kama haupo, haitaonekana. Siku zote utaonekana una uhai ndani yako, na huo uhai ndio unaotakiwa uweze kuonyesha sasa udhihirisho wa wokovu ambaye kanisa tuko nao, ambaye huo uhai ndio hauonekani, ndio maana kanisa linaonekana.